Ya Taifa Gesi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla sijaendelea niseme tu kwamba takwimu zinaonyesha kwamba takriban watu 33 wanafariki kila mwaka hapa nchini Tanzania kutokana na matumizi ya kuni na mkaa. Ule moshi ambao tuna inhale, ule moshi ambao tunatumia wakati tunawasha mkaa, tunawasha jiko. Ikifika mwisho wa mwaka huwa watu 33,000 wamefariki kutokana na matumizi ya kuni na mkaa. Ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii kampeni ni muhimu sana ili Watanzania wetu waweze kuanza kutumia gesi ambayo ni safi na ni salama.
Nishati safi na salama ni ajenda ambayo Mheshimiwa Rais ameibeba yeye binafsi, anazunguka duniani kote akitangaza umuhimu wa nishati safi na salama, na anafanya hivyo kwa sababu anatambua madhila na karaha wanazopata mama zetu, dada zetu, shangazi zetu, bibi zetu kutumia nishati ambayo sio safi na salama. Kwa na sisi kama wilaya tumeamua kuunga mkono juhudi za dhati kabisa za Mheshimiwa Rais kwa vitendo, kwa kuhakikisha kwamba tunatoa fursa na tunatengeneza mazingira wezeshi wananchi wapate nishati safi na salama kwa urahisi na uhakika. Familia fulani ambazo zina hali fulani ya kipato na matumizi ya kuni na mkaa yanaenda moja kwa moja na ufukara na umaskini, kwamba wewe ukiwa maskini, wewe ukiwa fukara, maisha yako ni kuni na mkaa. Lakini katika hali ya kawaida haipaswi kuwa hivyo. Matumizi ya gesi yanatakiwa yatumike na kila kada na kila mtu kwa ubinadamu wake bila kujali kipato chake. Nilimhadithia mtu leo. Sasa tutenge fedha kama halmashauri, tutenge fedha kama serikali kwenda kutoa elimu ya matumizi ya nishati safi. Mimi sikubaliani sana na utoaji wa elimu. Hamna mwananchi mjinga asiyejua umuhimu wa gesi au asiyetamani kutumia gesi, hayupo. Hali ya kiuchumi ndiyo inamsababisha asitumie gesi, sio ujinga. Kama gesi itapatikana kwa bei nafuu na kwa uhakika, kila mwananchi hapa atatumia gesi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, wala wasije wakakuletea watu ujanja ujanja kukwambia tunatenga fedha kwenda kutoa elimu kwa wananchi ya matumizi ya gesi. Usipitishe. Huo ni ujanja wa kula hela ya serikali. Wanachotakiwa kukuletea na kuwaletea madiwani ni mpango unaotekelezeka wa namna gani mwananchi atapata mtungi wa gesi kwa gharama nafuu. Wakileta mpango huo, pitisheni asubuhi mapema kabisa. Na hata ninyi Taifa Gesi, wananchi hawa elimu wanayo. Hata ukichukua gesi sasa hivi pale, ukileta hapo, ukiweka, ukamwambia mwananchi wacha, atawacha tu dakika 2 dakika 3 atajua jinsi ya kutumia. Kwani ndio ulimfundisha kutumia kuni na mkaa? Na dhana za ujanja ujanja kuto kutatua matatizo kwa kisingizio cha watu hawana elimu. Wananchi wana elimu sana. Yeye anajua maharage yake yataiva saa ngapi, anajua maji gani atachemsha vizuri yenye chumvi hayana chumvi, kila kitu anajua. Tuwapatie wananchi gesi kwa bei nafuu, kwa gharama nafuu na kwa uhakika, watatumia. Tupate hata hiyo 300, kwa sababu naona hii 200 itaenda zaidi kwa wale ambao niliwachagua, viongozi wa dini, madiwani, watendaji. Nataka na wananchi na wenyewe wapate, ili tusije kuna kina mama hapa ni mama ntilie, kina nani, na wenyewe wapate. Mimi diwani Taifa Gesi na benki hata ya NMB, tumwambie we diwani, si ndio wakala, tunakupa mitungi 1000, waambie wananchi wako, akiweza kulipa shilingi 20,000 atapewa mtungi ambao utatumika kama dhamana. 25,000 inayobaki atalipa kidogo kidogo kila siku mpaka amalize, ili awe anatumia gesi bila kudaiwa na kusumbuliwa. Mimi ningekuwa diwani, Ningechukua mitungi 1000, halafu kila mtungi nabandika picha yangu, umedhaminiwa na diwani Msasa. Kwa hiyo ina maana kwenye kila nyumba kwenye kata yangu picha yangu itakuwepo. Ina maana kila mama akiwasha jiko anamuona diwani. Asubuhi kaona picha yangu, mchana kaona picha yangu, jioni kaona picha yangu. Madiwani oye! Utakuwa umepata kura, utakuwa umemsaidia mwananchi wako, utakuwa umemuunga mkono Mheshimiwa Rais, utakuwa umetekeleza jambo ambalo ndilo unalotakiwa kufanya kama kiongozi. Fikiria katika wananchi 6,000, 2,000 wanakuimba jina lako. Oktoba hii hapa, 25 hii hapa, madiwani oye! Jukumu tulilonalo kama viongozi ni kutafuta njia zitakazowapunguzia wananchi ugumu wa kupata na kutumia gesi ambayo ni nishati safi na salama. Hilo ndio jukumu letu. Kwa hiyo niwaagize, lakini tutakuwa tumerahisisha maisha ya watu, tutakuwa tumeokoa miti na kuni ambazo watu wanazitumia. Lakini tunataka Handeni, tunaposema Handeni mji, basi ifanane fanane na Handeni mji. Kwa ni matumaini yangu kwamba Taifa Gesi hiki mlichokifanya mtakiongezea ili kuweza kuwafikia wananchi wengi zaidi kuliko ufanye kidogo Handeni, kesho tunakuona huko Lushoto, tunakuona umekimbilia Kilindi, huku kwingine kunaendelea kupotea. Sisi tuko tayari kuwapa ushirikiano kwa 100%. Kama mtataka kukaa na madiwani, madiwani wapo, chukueni namba zao, nendeni kwenye kata zao, kaeni nao, watawasaidia sana kufikia wananchi, watawasaidia sana kuwapa wananchi fursa ya kutumia gesi. Niliwaambia Taifa Gesi, nyinyi mnafanya biashara, hamfanyi tu kwa sababu mnatupenda Handeni. Mkituletea mitungi, mnategemea watu waendelee kuitumia na kuijaza ili mwafikie watu wengi zaidi. Kwanza tuwape viongozi wa dini walio, kwa sababu wao watakapoenda kuhubiri, watakapoenda msikitini kesho na Jumapili, tayari wanajua faida ya nishati safi na salama. Kwa watawaambia waumini wao kuhusu umuhimu wa nishati safi na salama, kwa sababu wameona matumizi yake. Lakini nilipendekeza pia tuwape waheshimiwa madiwani, ili wao kama wataridhia kwenda kuwa mawakala, watawadhamini wananchi wao na wenyewe wapate, kwa sababu wanajua matumizi ya gesi. Nenda mdhamini mwananchi apate na yeye mtungi, mbona wewe unatumia? Kwa mwananchi atajua ukienda kwa diwani kuna gesi, kwangu hakuna. Kwa diwani ni binafsi. Kwa tunampa diwani aende nao bila gharama kwenye kata yake, ili akiwaambia wananchi wanamuelewa. Vyama vya siasa, sisi Handeni hatubagui. Zamani walikuwa wanalalamika tunatengwa, hawatuiti kwenye mikutano. Sasa hadi kwenye gesi tunakuja na tunawapa kuonyesha upendo tulionao sisi wana Handeni, kwa sababu Handeni ni moja tu. Siasa zisitutenganishe, zisifanye tukajiona sisi ni tofauti. Hakuna anayebaguliwa inapokuja kwenye swala la kero ya mwananchi. Kwa hata kwenye hili pia tumewaalika ndugu zetu, na mimi nawapongeza sana sana viongozi wa vyama vya siasa, mmeonyesha ukomavu, mmeendelea kushirikiana nasi, na hicho ndicho ambacho tunakitaka na ndio ujumbe tunaotuma kwa kila mtu. Lakini pia vile vile nilisema kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi, wao ndio wenye ilani na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndio aliyebeba ajenda. Sasa na wao wakatumie ili waende wakabebe ajenda ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Lakini tutawapa mama zetu mama lishe baadhi ambao majina yao yako hapa, na wenyewe wapate waende wakaanze kutumia, kwa sababu wauza mkaa wengi wanakimbiza sana mkaa kwa mama lishe, na hawa ndio watumiaji wakubwa wa mkaa. Lakini pia vile vile tutawapa kikundi cha wajasiriamali ambao majina yao yameandaliwa, na wenyewe mama zetu wapate waende. Kwa mgawanyo utakaofanyika leo hautafanyika kwamba ni upendeleo, ni mgawanyo wa wazi na sababu zimetolewa. Wenyewe ndio watumiaji wakubwa wa mkaa. Sasa na wenyewe pia tutawapa ili waone unafuu wa kutumia gesi.
Tuna wakuu wengi wa wilaya ndani ya nchi hii, lakini kwa Taifa Gesi Tukio lao la kwanza wamekuja kulifanya kwenye wilaya ambayo wewe unaiongoza. Kuna kila sababu ya kukupongeza kwa tukio hili kubwa. Lakini niwapongeze ndugu zetu wa Taifa Gesi ambao hakika mmejali afya za wake zetu, mmejali afya za mama zetu, lakini mmeendelea kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye swala zima la nishati safi. Hongereni sana.
Mama ameamua kuhakikisha wamama hawa wanatoa mizigo ya kuni kichwani. Sasa ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi mlioko hapa, jukumu mlilonalo ni kuwaunga mkono viongozi hawa pamoja na kuwa mstari wa mbele kuweza kununua gesi hizi.
Wanawake sasa hawatawasha majiko kupasha supu mteja kaja. Wanawake, mteja kaja, anachukua kibiriti, anawasha jiko lake, anampashia mteja supu kwa dakika moja, supu imechemka. Handeni oye!
Maoni yao na mimi niungane nao tu kwamba wote tunakubaliana kwamba Taifa Gesi ni mkombozi wa mazingira Handeni. Taifa Gesi oye! Wananchi!